Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu Ibrahim Hamis Juma, Mheshimiwa Musa Hassan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa viongozi mbalimbali mliopo madarakani na wale wastaafu kutoka pande mbili za Muungano, Comrade Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri mliopo kiongozwa na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, waheshimiwa wabunge mliopo, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, waheshimiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam mwenyeji wetu na wakuu wa mikoa wengine waliopo hapa, Mama Dorcas Membe, mjane wa marehemu Bernard Camillus Membe, watoto wetu na wanafamilia, ndugu zangu wana Millennia Group, waombelezaji wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, katika mambo ambayo mwanadamu hawezi kujipangia ni siku ya kuzaliwa au kuja kwake duniani. Hata kama utakuja kwa njia yoyote ile ya upasuaji, na kwamba daktari atapanga siku au mama atapanga tarehe ya kufanyiwa upasuaji, kama Mungu hakuitaka tarehe ile, tatokea jambo, utakuja kwa tarehe nyingine. Lakini vile vile siku ya kurudi kwa Mungu, siku ya kufa, binadamu hatuwezi kujipangia. Leo tumekutana hapa kumuaga mpendwa wetu Bernard Camillus Membe ambaye ameitika amri ya kurudi kwa Mola wake. Bila shaka sote tumepokea kwa huzuni na mshtuko mkubwa taarifa ya kifo chake kilichotokea tarehe 12 Mei mwaka huu hapa jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mfupi. Mimi mwenyewe na familia yangu, serikali na Watanzania wote tunaungana na wengine kutoa salamu za pole na rambirambi kwa mjane wa marehemu mdogo wangu Dorcas, watoto wetu Cecilia, Richard na Dennis, ndugu jamaa, Wanalindi na wote walioguswa na msiba huu mzito. Kifo cha ndugu Bernard Membe kimewagusa na kuwasikitisha wengi ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu, kwani alikuwa ni mtu mashuhuri sana na mwanadiplomasia mahiri. Naelewa machungu ya wanafamilia kufuatia msiba huu mkubwa, ila msiba huu si wenu peke yenu, ni msiba wetu sote, ingawa athari na machungu ya msiba huu kwa kiasi kikubwa kitakuwa upande wenu, kwa kuwa ameondokewa na mtoto kwa wazazi wake au ndugu wa wazazi wake, mume kwa mdogo wangu Dorcas, baba kwa watoto wetu Cecilia, Richard na Dennis, lakini babu kwa wajukuu zetu na kadhalika. Kwa hakika nguzo kuu imeondoka. Ninamuomba Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na awape subra wafiwa wote katika kipindi hichi cha majonzi tunachokipitia.